Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Mimi naitwa Janet John, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu. Mimi ni mwalimu wa history. Katika kuinua uchumi wetu wa Tanzania, mimi naomba nirudi nyuma kidogo. Tunaposema ubepari au capitalism, historia inavyoonyesha kuwa sisi tumerudishwa nyuma kwa ajili ya mfumo huu wa capitalism. Tunaona kabisa kuanzia 15th century level ya maendeleo kati ya wenzetu wa Ulaya na sisi hapa ilikuwa sawa. Lakini baada ya kuja tu wao ndio tukaonekana tunaanza kufanyaje? Kurudi nyuma. Kwa sababu wametuletea mifumo yao ambayo ilikuwa kandamizi, ni ya unyonyaji ambayo imetusababisha sisi turudi nyuma, wenzetu waende mbele. Lakini hao hao leo ndio wanakuja huku wanatuambia hapana, hii system ambayo tunayo sijui ya socialism, sijui ya nini haifai kwa sababu inaturudisha nyuma na haitupeleki mbele. Na ukiangalia wao wao ndio wanufaika wakubwa wa hizi system ambazo wanazifanyaje? Wanazileta kwetu. Je, Watanzania tukijiingiza katika hii capitalism ambayo ndio tunaona mpaka sasa hivi ndio inazidi kutukandamiza watu wa chini, inazidi kurudisha maendeleo yetu nyuma, kweli itatufikisha hapo tunapotaka kwenda?
Kwanza kwa kuangalia mfumo wa elimu ya nchi yetu, kwamba baada ya usitishwaji wa ajira ndio imekuja kuonekana ni kwa namna gani mfumo wetu wa elimu hauko vizuri, kwamba watu ambao hawajaenda hata shule, hasa wale ambao wamepata elimu kidogo ila wakabaki mtaani, ambao wamekaa na wale watu wenye uzoefu katika shughuli mbalimbali, wale watu wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, hasa ikija kwenye swala la kujiajiri. Lakini baada ya huu mfumo ambao tunaona ajira zimesitishwa, unaona kabisa kuna kelele nyingi za wahitimu na imekuwa vigumu kuonesha ujuzi ambao tunautoa, labda nisiseme chuo, ila nizungumzie ngazi mbalimbali za elimu katika kushughulikia au kucheza na fursa ambazo zinapatikana katika mazingira yetu. Badala yake tunakuwa na yale mawazo ambayo au tunakuwa na ujuzi wa kimawazo lakini tunashindwa kuweka kwenye vitendo. Je, ni kwa namna gani ambavyo tunaenda kubadilisha mfumo ili sasa mtu anapohitimu awe na uwezo wa kujihusisha au kucheza na fursa mbalimbali na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja hata uchumi kwa ujumla, no taifa.
Ningependa nichangie kuhusu internal factors, lakini pia external factors ambazo zinapelekea Tanzania tunashindwa kukua kiuchumi, lakini pia bidhaa zetu ambazo zinazalishwa Tanzania na Watanzania kukosa market. Nikianza na internal factors, ya kwanza ni stereotype. Nikiwa na maana ya kwamba Watanzania tuna fikra fulani ambayo si nzuri kuhusu bidhaa zetu, kuhusu vitu ambavyo tunavizalisha hapa Tanzania. Nataka nikupe mfano tu mdogo, ni kwamba kwa mfano wewe ikitokea leo umeugua na pengine umeandikiwa na daktari kwamba nenda katumia dawa ya kutuliza maumivu, ukafika dukani ukakuta ukaambiwa kwamba kuna Panadol hii hapa inazalishwa Tanzania ambayo bei yake ni shilingi 100, lakini kuna hii hapa pia inazalishwa Uingereza, bei yake ni shilingi 200. Kutokana na stereotype ya Tanzania, utachukua ya Uingereza, utaacha ya Tanzania, ukiamini kwamba cha Mwingereza ni bora kuliko chako. Sasa kwa kufanya hivyo unakuwa unapoteza soko la bidhaa zinazozalishwa Tanzania. Lakini sababu nyingine inayofanya tushindwe kuendelea kiuchumi na kukuza uchumi wetu Tanzania ni uvivu. Na kutokana na uvivu, Watanzania wengi tunapenda shortcut. Tanzania wengi hatutaki kufanya kazi hasa ambazo zinatumia nguvu au akili nyingi. Tunapenda kazi ambazo ni luxurious.
Na kwa sababu hii tumekuwa na vishoka wengi sana mtaani. Sasa kama wewe ni mvivu, ni rahisi sana kupokea rushwa ili uuze haki au uombe haki, kwa sababu hupendi kufanya kazi. Sasa tukiondoa uvivu, hasa kwa sisi vijana, tukawa tayari kufanya kazi katika mazingira yoyote, ni rahisi kukuza uchumi wetu kama Watanzania.
Called Yuda Tadei Magara. I have only one question, but I would like to stick on the speech of Reverend Father Kitima. He has said that Tanzania is an independent state. No one is superior to us. We found ourselves connected to other countries during colonialism. This is quite true. But the question is, today we are just talking about the principles, opportunities, and the challenges of social market economy. But if you consider the speech of Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, I don't know, it was during the movement of TANU, he has said that we are still suffering due to three enemies, which is disease, ignorance, and there was disease, ignorance, and poverty. And one among the problems of this socio-economic market, it is due to poverty in this, especially to southern Saharan countries. So how are we going to manage to defeat and to benefit from those social market economy while we are still having these problems even up to date?
Edward Richard Mwamfaka, nipo FM mwaka wa tatu accounting. Ila nakuja kwenye system za economy models, ambapo tunajua kabisa katika hizi system no system is perfect, kwamba hatuwezi tukarely in socialism au kwenye ubepari ambao ni capitalism. Kwa hiyo in order to build our TZ, yani Tanzania, inabidi tusiabsorb tu kwamba tunachukua system from abroad tunasema tunakuja kuiapply bila kudetermine kwamba sisi kama sisi tunahitaji nini na tufike wapi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tu tunafyonza kama dodoki ili tufike kama Mwingereza anapong'ara. No. In order to reach somewhere inabidi tudetermine sisi wenyewe kwamba kama ni socialism hatuwezi tukaichukua kama ilivyo, tuta copy, paste, tuta copy, tuta improve, tuta paste if possible. Hatuwezi tukachukua tu kama we may fail 1,000 times but we are still in a right track. Kwa hiyo hatuwezi tukakata tamaa. Kama socialism ilitupeleka in right way hadi tumefikia hapa, tunaweza tukaenda nayo. Haikuwa mbaya tukisoma in history, isipokuwa ubepari, tuko tayari, we are ready to compete with General Motors, hatuko tayari. Kwa mwisho wa siku inabidi tujiangalie sisi kama sisi, kabla hujaruka agana na mbawa kwanza. Kwa sasa tunaingia kwenye world ambapo tunatamani tufike pale na tunakurupuka kufika pale. Inabidi tuiangalie Tanzania yetu, tuanze taratibu ikiwezekana, hata leo hii, lakini tuwe tunajua tu we are in the right track basi.
Mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo cha UDSM. Swali langu ni moja tu kwamba among the pillars za the social market economy ni kwamba there is a free competition and I mean there is a competition and free market economy. Sasa mi nauliza kwenye free market economy na kukiwa na competition, ina maana kwamba firms zinakuwa zinafanya njia yote ziwezavyo ili kuweza ku increase productivity. Na one of the ways ambayo inakuwa used mostly ni to lay off workers. Sasa don't you think kwamba ile continuous laying off workers inazidi kuongeza kiwango cha levels of unemployment?
Moses Mosha, nasoma Political Science, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa naomba kwanza kumjibu dada pale, alikuwa na criticize kuhusiana na capitalism. Kwanza katika kongamano letu hili hapa tunazungumzia issue inaitwa social market economy, ambapo social market economy imeanzia Ujerumani, ambapo kwa wengine wanaita Rhine capitalism, ambapo wanasema Ilikuwa ni ipo katikati ya socialism na capitalism, kiasi kwamba state inakuwepo lakini hakuna nationalization of resources. Zile resources zinakuwa owned private by individuals but not necessarily nationalization owned by state. So when resources are owned by private individuals, role of individuals will be great compared to that of state. Sasa kwa nchi zetu za Kiafrika, tokea tumepata uhuru tulikuwa na wakati mzuri wa kukua kiuchumi, lakini tulivyokuja kuadapt structural adjustment program mwaka 1980 na kuendelea huko, viwanda tulivyokuwa navyo kwa Tanzania utaangalia vingi vili collapse kutokana na ile policy ambayo unasema open your market, allow free competition, allow private investors. All of them which were open in Tanzania brought us into everywhere we are. Tuko hapa hivi kwa ajili ya nini? Hizi issue za private nani, kufungua masoko yetu, ambapo vile viwanda vyetu vilishindwa kucompete na vile viwanda vya wale walikuwa wanaingiza bidhaa kwa bei rahisi kutokana na nini? Hazilipi kodi. Serikali anakuwepo pale kukusanya ile wanaita VAT, kiasi kwamba state it act as a policeman. There is one scholar called Thandika Mkandawire ambaye ameandika paper yake inaitwa Think About Developmental State in Africa, ambapo alisema after being open to structural adjustment program, state has been disciplined. State imekuwa kama policeman, inalinda tu na kuangalia, lakini inakuwa ni tatizo kiasi kwamba vile vilivyomo kwenu mnashindwa kuvilinda, mnalinda vya wengine ambavyo vinaingia katika nchi zenu. Sasa maendeleo yanakuwa ni nini? Ni challenge. Kwa maana yake ili nchi zetu za Afrika ziweze kuendelea, hii issue ya free competition and open your market inatakiwa iangaliwe vizuri. Ndio maana hata viongozi wa Kiafrika waliopo Rwanda wanajadili kuhusiana na kufungua soko huria kwa nchi za Afrika. Wamekubaliana kwamba watarudi kujadiliana na wananchi wao na wabunge na viongozi wengine, waangalie, je, ni biashara gani ambazo wanaweza kufanya wao kwa wao na zipi ambazo wanatakiwa waachiwe state. Not free market. Free market ina cost taifa kwa sababu uta open competition. Wewe una produce kwa high price, mwenzako ana produce kwa cheap kwa sababu teknolojia yake ni kubwa na gharama za uzalishaji ni ndogo. Wewe unazalisha kwa gharama kubwa, una compete vipi na yeye? Kwa maana yake maendeleo ya taifa yanatakiwa kuangalia hii kitu inaitwa free competition and open your market. Market zinatakiwa ziwe controlled by state na waangalie ni kitu gani tufungulie, labda kama magari hatuzalishi hapa tunaweza tukaruhusu magari yaingie. Lakini kama tunazalisha hapa viwembe au tunazalisha dawa mswaki afu tukaruhusu tena dawa mswaki ingie, la ni tatizo hilo. Kwa maana yake ili kulinda maendeleo ya nchi zetu za Kiafrika, haya mambo yanatakiwa yaangaliwe vizuri. Asanteni sana.
Brother ametoa criticism kwa dada pale, lakini kiukweli na hali ya uchumi wa Tanzania ni labda kwa sababu sasa hivi watu wanajifanya kwamba wako specialist, kwamba mimi I'm economist, kwamba siwezi kudeal na kitu kingine. Lakini niwe wazi tu, sisemi kama naponda baadhi ya watu. Mimi kama mwanazuoni wa sasa, mtu wa kwanza kumlaumu kuingia katika hii situation ni wale waliokaa pale mbele, wale maprofesa, madaktari, hao ndio kosa kubwa. Kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna economic history, lakini since ilipoanzishwa up to now, kufundishwa kwa economic history ilikuwa ni mada of debate, yani kama vile wa debate, wana debate tufundishe au tusifundishe. Kwa kama hapo unaona vijana wana lack economic knowledge, ni kwa sababu the knowledge about economic history, especially the economic history of Tanzania, hatuna. Kwa hiyo hatujui Tanzania inaenda wapi, inarudi wapi. Alafu leo hawa hawa wanatuambia, nilikuwa na wakati anafanya presentation yake nilikuwa naona kama anatukejeli. Anasema mnajua vitu vinne ni nini? Ah, simona hamjui vijana msome. Hatusomi ni kweli, hamtufundishi. Tutasema nini? Kwa hiyo labda niseme tu, nikupe na wewe tu changamoto. Kama mdau wa elimu, simamia hili. Mtoto usipomfundisha moja, mbili, tatu, ukampa hesabu akakosa, baba ndio mjinga, kumradhi, sijatukana. Anajibu ulipomfundisha. Kama ukumfundisha, najibu nini? Twende mbele tu wote hapa. Nikisema mtu anajua uchumi according to Robinson, atanijibu mwana commerce au anaisoma economics. Ninayesoma history, I'm taking, mimi si sio mwalimu wa uchumi, mimi nasoma Kiswahili na historia. Yeah. Lakini ninaweza nika lack economic knowledge kwa sababu tu sina Maarifa yote ya kiuchumi. Anyway, hiyo ilikuwa labda ni utangulizi. Niende huko kwenye swala la dada. Tukisema issue ya free market, lazima tujue kuitrace background yake. Capitalism, free market imekuja katika second stage of capitalism, that was industrial capitalism. Wasn't monopoly or ile tunasema ile ya kwanza ambayo it was based on slave. Acha competitive. Acha hii competitive ndio imekuja na hii hapa. Kuna moja ilikuwa na based on slavery. Ndio ile ya kwanza wanasema bullion stage. Hii imekuja second. Sasa lazima tujiulize kama tunaipromote, kwa nini ilikuja second? Ile ilikuja kwa sababu Uingereza walikwisha kuzidiwa kiviwanda, wakajua kabisa amepigwa Mwingereza, akapigwa na Mfaransa. Kapigwa, sasa anajitetea, ndo akaweka free market na baadaye kuweka restriction kwamba sitaki biashara ya Mfaransa kuja huku during Napoleon era. Sasa leo unakuja kutuambia tu, hebu tuangalie historia ya kitu, tusivae shuka juu wakati hatujui lilipotengenezwa. Tufundisheni linatengenezwa vipi, kwa nini wao na sisi leo. Sasa kwa issue ya kupromote hii social economy in Tanzania especially, nafikiri ni issue tu ya kwamba wadau wa uchumi pamoja na wadau mbalimbali wa viwanda wakae wayazungumze. Baada ya kustructure kitu walichokipanga, kwa sababu Tanzania yetu ina wasomi wachache tunaoamini na ndio wanaotupoteza, waje kwa jamii watuambie kwamba tumejadili A, B, C na D.
Kwanza nashukuru kabisa kuchangia. Nimeona katika mdahalo huu tumetumia sana nchi ya Ujerumani kama reference, kitu ambacho hakiendani kuhusianisha Ujerumani na Tanzania, kwa sababu ukiangalia Ujerumani, maendeleo ya Ujerumani yamechangiwa sana na dictatorship ya Adolf Hitler alipokuwa na chama cha Nazism. Ukifuatilia pale alikuwa na sera mbili, alikuwa na protectionism na expansionism. Na hiyo expansionism alifanya wapi? Ni huku wapi? Afrika. Alikuwa anakuja kuuza bidhaa zake huku. Je, sisi tungepambana nayo kwenye free market? Unaona? Kama ni kweli sasa Nazism ambacho kwa chama cha dikteta imechangia sana maendeleo ya Ujerumani, je, na sisi Tanzania tunaweza kupata mfumo huu tukaenda kidikteta angalau tukajibusti toka hii hali tulionayo, tukafanya expansionism na kulinda bidhaa zetu ili sisi tukaweza kuuza nje? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili nipeleke kwa hawa waasisi wa elimu. Sawa, nyinyi maprofesa mnafundisha, nyie mpo karibu sana na waratibu wa elimu. Kwa nini au mna mpango gani kuhusu swala zima la curriculum ili curriculum iendane na sera ya nchi? Kama sera ya nchi sasa hivi ni viwanda, viwanda kwanza. Je, mmetransform curriculum ili iende kwenye mfumo wa viwanda, wanafunzi wafunzwe knowledge ya viwanda? Hilo ni swali langu la pili, naomba kuwasilisha.
Kesia Sendalo, nasoma IFM Social Protection first year. Mimi sina swali, ila nilikuwa nataka kuchangia na kutoa maoni. Katika sasa hivi hii situation tuliokuwa nayo, I mean uchumi wa viwanda. Kwanza, mi naamini kwamba sio sisi tu hapa vijana wasomi ambao ndo tunalijua tu hilo jambo, na pia kuna wengi ambao wapo mitaani sio wasomi na still ni wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba pia elimu itolewe, yaani kile kile tu ni elimu, kwa sababu mpaka sasa hivi wapo watu ambao wanajishughulisha na biashara. Mtu anafanya tu biashara eti akuze uchumi, lakini haelewi, anafanya tu biashara. Kwa hiyo cha kwanza lazima elimu itolewe, sio tu kwa sisi wasomi na wengine ambao wanafanya biashara. Kingine, yani kama tunavyojua ndio viwanda, lakini tunahitaji resources. Wanasema kwamba nini, kilimo ndio uti wa mgongo, lakini ukiangalia maeneo makubwa huko vijijini watu wanalima tu, hawana elimu ya kwamba kujua kwamba mtu analima, au labda kama viwanda kwamba mtu analima eneo kubwa ili zile resources zake zinanunuliwa kwa ajili ya viwanda. Hicho kitu sasa hivi hamna. Kama profesa mwanzo hapo alisema kwamba watu wanalima, mtu tu analima kwa sababu apate chakula, kinachobaki kidogo ndio kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hicho kitu Kiangaliwe. Asante.
Mimi sina swali, lakini nilikuwa na kama ushauri tu kwa sisi ambao tumeweza kuja hapa na tumepata tuseme kama mafunzo fulani kuhusiana na uchumi. Yaani ni sisi kama wewe kama kijana mwenyewe unatakiwa ufikirie ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya kujikomboa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kile kidogo unachokipata, hata kama labda ni gumu nini, unaweza ukaanza kuinvest kidogo kidogo, mwisho ukaja ukashangaa umekuwa labda na kiwanda kubwa, umekuwa mwekezaji mkubwa kama kina Bakhresa. Kwa hiyo tusiwe sana watu wa kulaumu, lakini tuwe watu wa kutenda. Then unaweza kuwa umefanya kidogo umeshindwa, labda ndio unaweza kuwa unaenda kuomba msaada na watu wakakusaidia, lakini je, wewe umeshaanza nini kwanza? Asante.
La kwanza ni kwamba kwa nini serikali au serikali ya Tanzania kwa nini siwezi kuanza kuimarisha uchumi au fursa mbalimbali kuanzia uchumi wa watu wa chini? Yaani kama mfano sio kwamba kwa wasomi tu wanakaa kuangalia mfano akina Bakhresa, akina nani, akina Damu, sio na nani wa juu ndo wanani, sababu tunajua chini, ukianzia chini wale ndo wanakuja kuweza kuboresha nanili fursa za juu na kuweza kusababisha hizi fursa mbalimbali za juu kuweza kufanikiwa zaidi. Serikali kujikita katika mfano kuchukua kodi, hawajui kama pia katika kuchukua kodi mfano inazidi kuwadidimiza watu wa chini. Mfano kama watu wenye maduka au maduka madogo madogo nini wanafanya kama kuchukua, wameshazoea kuchukua kodi kubwa kubwa hizi. Akienda kwa kukuta mfano mtu anaanzisha biashara mfano ya milioni 1, anataka amkate kodi ambayo inalingana na mtu au inakaribia mtu anafanya nanili biashara ya milioni 3. Wakati hapo pia bado kuna tofauti na hujui huyo mtu hela kafanyaje, katoa hata kama ni ruzuku mbalimbali zimetolewa ndio, lakini watu wa chini wanabidi wapewe fursa kubwa na kuweza kuboreshewa zile, sio tu kwa kuambiwa kwamba mfano sijui kilimo bora, fanya kazi sijui nini, vijana tu tunafanya kazi, hamna. Pia kuzisimamia hizo fursa ambazo zimetolewa.
Ya kwanza, hongereni na poleni kwa mjadala. Hongereni sana kwa mjadala. Jambo la kwanza nitoe ufafanuzi wa baadhi ya mambo hapa. Kuna vitu vimezungumzwa na mimi nitolee ufafanuzi. Kwanza niwaambie kitu kimoja cha muhimu sana. Mimi ni kijana kama nyinyi, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimemaliza mwaka 2009 na najihusisha na mambo mengine kwa sasa ya kusaidia taifa langu. Kitu ambacho kipo na nikiseme hapa, kuna siku nimezungumza mahala fulani, baadhi ya wanafunzi walipotoka baada ya kongamano wakaniambia, bwana, umenisaidia, nilikuwa nimefungwa. Nasikia matatizo mengi, niwaambie hichi kitu na mkifahamu. Matatizo mengi, chain kubwa ambayo inafunga watu ni chain ambayo wanajifunga wao wenyewe. Niwaambie hichi kitu hapo, na mimi napenda niongee kwa sababu naongea na vijana wenzangu, itakusaidia sana. Kinachosumbua watu wengi ni minyororo ambao wanajifunga wao wenyewe. Nimesema hapa na taaluma zenu, wengine wamesema nasoma uchumi, wengine nasoma political science, wengine nasoma history, wengine nasoma nini, kila kitu zote nimesema. Lakini niwaambie kitu kimoja, kwenye maisha jinsi yalivyo ni kwamba wewe kama kijana lazima uwe na vision yako. You must know where you are going. Life is not about kupiga mishale. No, maisha ni kujua unaenda wapi. Sasa kule unakoenda kimaisha, ambapo umeshachagua kwamba focus yangu ni hii kimaisha, hiyo focus yako uliyochagua wewe unasaidiaje nchi kwenye hilo jambo ambalo umelichagua? Kwa mfano, mimi nimeamua kuwa mkulima, nisikie vizuri, nimeamua kuwa mkulima, nalima nyanya na vitunguu, sawa? Nalima nyanya na vitunguu. Nataka 10 years to come, nasikia, niweze kuwa na viwanda vya kwangu katika eneo hilo hilo la nyanya na vitunguu. Lakini wakati nasonga mbele, nataka niajiri Watanzania ili wakati mimi nazalisha, wakati napata faida, mimi kama Mtanzania na Watanzania wenzangu nao wapate nini? Wapate faida. Jambo hilo halihitaji hata kujua jina la rais wa nchi au waziri wa kitu fulani ni nani. Jambo hilo halihitaji hata kujua fulani ana kiwango gani cha elimu, waziri fulani ana kiwango gani cha, huhitaji kujua. Yaani nimepata shamba huko kijijini, nimelipia kama ni kodi, nafanya shughuli zangu, baadaye nitaanzisha viwanda na kusonga mbele, nasaidia mwenyewe, nasaidia Watanzania wenzangu. Matokeo yake ni nini? Uchumi umekuwa bora, mimi binafsi nimekuwa bora, nimetimiza malengo yangu, Imesaidia Watanzania wenzangu nao wametimiza malengo yao ya kiuchumi.
You think of us as social beings. Do you think it is better to walk alone or to walk together? I think if we walk alone, it gets maybe a bit lonely over time. If we walk together, you can probably share a lot of things among each other. So if we transfer this thinking to the market, for example, you walk with somebody. That somebody has mangoes. Me, myself, I know how to make juice. So we can make something out of it by sharing. For example, somebody has a lot of cows and he produces milk. Me, myself, I know how to process it to butter or to process it to yogurt. So suddenly I can diversify what I have, and we can diversify the supply and the market. And that is the idea of opening up. And opening up does not necessarily mean open up to the international market. When we say open markets, that is also on the national level, like team up and learn to process the resources you have. Yeah, so there is a difference between the national and the international market and opening up. But then if we actually talk about the international market and opening up to that, look at the position Tanzania has. And if you look at it, you see how many natural resources you have. Actually, you have a lot of more natural resources than Germany has. So I think there is a good chance that you can make use of that. At the other side, when I was saying, for example, somebody has milk and then you want to process it to butter or to yogurt, maybe you don't have all the means to do that production line and to create a value chain. Then you can import that knowledge from somewhere else. So it's not like, for me, the thinking is not like the others are better than me, but the thinking is, what do I have and how can I then make use of what others have? Yeah, so I know competition is a strong word, and as I said before, a lot of people think, oh, it's survival of the fittest. But competition also gives you a lot of opportunities. Yeah, so I would like you to also understand that. But you are right, I think, when you say competition, that may also limit us in a way. So competition definitely, and that is where we have that part of the social economy, needs regulation. And competition needs to be fair. So that is where the state has to chip in when we have a competition in the market, to make sure that the rules are fair to those who take part in the competition. Thank you.
Tanzania hatujui kufikiri. Thinking. Tatizo letu hatujui kufikiri. Na uwezo, ili uweze kufikiri lazima uwe na ideas. Ili uwe na ideas lazima ujifunze. Upate exposure, unafanya nini? Wenzetu wanajua kufikiri hapo. Huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu, amemaliza. Yule ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Mnaona hapo? Wameletwa na nchi zao kuja wanafanya apprenticeship, yani wako field. Nyinyi wote field mnapelekwa Tandahimba. Field unapelekwa kule kwetu Singida. Wanatumia punda kusafirishia mizigo. Yes, magunia yanabebwa. Wenzako siku hizi wanatumia forklift, nyinyi mnatumia punda. Utajua kweli kwenda kufungua kiwanda Ujerumani? Wanaleta vijana wao kuja kufungua viwanda, Mtanzania hata kwenda kuuza pilipili Ujerumani hajui. Sasa ni lazima tukubali Watanzania tufanye mabadiliko. Baada ya hayo, naomba nianze kujibu maswali yenu. Nitaka kuclarify, nimefurahi maswali yako. Wala usiumie, sisi wasomi hatufanyi vya kutosha. Kwa mfano sasa hivi elimu iko chini. Nyinyi mnaosoma education. Miaka ya 90, 1990, 90 ngapi mpaka 95 pale. Finland elimu ilishuka ikafa. Lakini walikaa kusema ili tuwe na quality education tufanye nini? Lazima tu improve methods of learning and teaching. Kwa hiyo wakainvest kwa mwalimu ambaye yuko darasani tayari. Quality ya education sasa hivi Finland, Singapore, South Africa, South Korea, Canada Walivyofanya mtindo huo imezidi nchi nyingi duniani. Lakini sisi watu wanachotaka division 1, shule ya kwanza ni ipi? Alafu hatuwezi kutatua matatizo. Oh, majipu, oh manini. Sasa tuna deal na kitu gani kutatua matatizo yetu? We have to act on the problems.